Sisi kama Hope for Girls and Women Tanzania, wilaya yetu ya Butiama, katika likizo hii fupi ya sensa tumekuja na zoezi la kutoa elimu katika vijiji 18 vilivyoko ndani ya wilaya ya Butiama, likilenga zoezi hili la utoaji wa elimu ili watu waweze kujitokeza ili waweze kuhesabiwa. Linaenda sana kwa wenye watu wenye mahitaji maalum hususan walemavu ambao kwenye shughuli nyingi za kijamii huwa wanafichwa ndani. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba kupitia hii likizo ndogo watoto wengi wanaweza kukeketwa, na anapokeketwa katika kipindi cha kuhesabiwa hataweza kutolewa ndani kwa sababu atakuwa tayari ni mtu ambaye anauguza kidonda. Lakini pia kuna watoto wenye ulemavu labda waoni, hawana miguu, wanafichwa ndani. Kwa hiyo kwenye hili zoezi la sensa wanaweza wasijitokeze. Kwa hiyo tunaendelea kuwapa elimu katika hivi vijiji idadi hiyo. Kwa hiyo sisi kama Hope for Girls tunawasihi watu wa wilaya ya Butiama, vijiji na vingine ambavyo hatutaweza kufikia kwa sababu mpango wetu utafikia vijiji 18 tu. Wananchi wawatoe watu wenye ulemavu ili waweze kuhesabiwa, ili serikali iweze kupanga mipango mizuri.
Hapo ndani wamefichwa, wana miaka kadhaa. Mwingine tumemwibua juzi, Mwibagi ana miaka, aliugua akiwa na miaka 3, leo hii ana miaka 15. Amefungiwa ndani mpaka mwili umeota vidonda. Hao watoto watoeni, sawa? Matatizo mengine mnakaa nayo, lakini nyinyi hamwezi kuyamudu. Tunataka wakati wa sensa sisi tupigiwe simu kwamba jamani, kuna mtoto yuko huku hawezi kufanya hiki, hawezi kufanya hiki, tunamsaidia. Kwa hiyo watoeni watu wote wenye aina za magonjwa mbalimbali, ulemavu mbalimbali. Kama hauwezi kumtoa nje, sio vibaya, mwambie yule karani wa sensa kwamba nina mtoto mwingine ni mgonjwa yuko ndani, naomba umuone. Sawa? Sio lazima umtoe uje umweke nje. Hapana. Sawa? Muoneshe kule kule ndani. Taja watu wako waliopo.
Asante kwa majina, mimi naitwa Bwana Julius Kwairo Magesa, ni mzazi mkazi wa kijiji cha Rwasereta, kitongoji cha Rwasereta, kijiji cha Rwasereta, kata ya Sihulsimba, wilaya ya Butiama. Jambo la msingi ndugu yangu ni kwamba sensa ni wajibu wa Mtanzania yoyote yule, nikiwemo mimi ambaye ni Mtanzania na ambaye naishi kijiji cha Rwasereta, kwa sababu kuna umuhimu wa serikali yetu kwa heshima kubwa sana kwamba lazima Watanzania wafahamike kwa ajili ya mahitaji yanayowalenga hao Watanzania, wakiwemo wanakijiji wa kijiji hiki. Wakishafahamika, kuwapa utaratibu au tathmini ambayo sasa serikali inahitaji ikapanga kwa ajili ya manufaa ya hao wananchi. Kwa hiyo ni halali na nina hamasa kuhesabiwa na kushawishi wanajamii wanaonizunguka katika kijiji hiki wahesabiwe. Ni jambo moja la msingi na la muhimu kwao.
Mimi kwa majina naitwa Anastasia Nyakolema, ni mwenyeji wa kijiji cha Rwasereta, kata ya Sihulsimba, wilaya ya Butiama. Kwa upande huo wa sensa, sisi wanawake tumeshahamasishwa sana, na juzi tulikuwa kwenye kikao, lakini tumepewa uhamasishaji ili tuendelee kuwahamasisha wengine, na hilo sasa hivi naona tumeshaanza kulifanyia kazi. Upande wa sensa sasa hivi hamna tatizo lolote.
Nikisema jinsia simaanishi kwamba ni wanawake tu, maana kuna watu wengine ambao wanajua kwamba dawati liko tu kwa ajili ya watoto na wanawake. Hapana. Tukisema jinsia ina maana tunajumuisha jinsia zote, za kike na za kiume. Kwa hiyo ina maana baba utakapofanyiwa ukatili usisite kuja kutuona sisi kwa ajili ya kukupa wewe msaada. Kuhusu swala la dawati hapo nadhani mtakuwa mmenielewa, si ndio? Nikisemea swala la ukatili, ukatili ni nini? Ukatili ni kile kitendo chochote kibaya anachofanyiwa mtu, kinachomuumiza mtu, chenye kumletea mtu madhara. Na kuna aina nyingi za ukatili. Utakapoenda kumfanyia mtu kitendo chenye kumletea madhara, ina maana unaenda kumfanyia kitu ambacho kinaenda kumharibia yeye. Ina maana yule mtu lazima ataathirika. Na kuathirika kule tunasema anaathirika kisaikolojia, anaathirika kiuchumi, anaathirika kingono. Nadhani ndio nikijikita sana kwenye swala, nataka nijikite sana kwenye swala la kingono, maana hilo ndio linaongoza sana kwenye mkoa wetu wa Mara.
Tukisema kujikita kingono, mtoto pale unapoachia mzazi, unapoachia mtoto wako anakuwa anazurura zurura ovyo, umlindi mtoto wako, mtoto anaenda anabakwa. Mtoto utakapombaka mtoto mdogo, ina maana pale unamwathiri kisaikolojia, pia unamwathiri kingono. Si ndio ndugu zangu? Nikija kwenye swala la malezi, wazazi siku hizi tumeachia watoto wetu, hatujikiti kwenye swala la malezi kuwalinda watoto wetu. Kwenye makuzi hatukuzi watoto wetu kwenye yale maadili yanayofaa, ila tunawachia tu watoto wanakuwa tu wanatembea tembea, kwa hiyo mtoto anakuwa anakosa maadili. Mtoto anapokosa maadili, hiyo ni tatizo kwenye jamii. Kwa mfano unakuta mtoto mdogo ni wa kike mdogo, saizi yuko machungani huko anachunga ng'ombe. Muda ambao saizi alitakiwa akae nyumbani, labda ametulia kama saizi wakati wa likizo amekaa nyumbani ametulia, lakini wewe mzazi umemwachia mtoto eti wewe nenda tu kachunge ng'ombe, ni mtoto mdogo wa kike. Akifika kule akibakwa mtoto, nyewe wazazi mnafumbia macho, hamtoi taarifa hizo polisi, hizo taarifa hazitufikii. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mbadilike, muwe mnalea watoto wenu kwenye makuzi na malezi yanayostahili.